Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wazee wakimbizi takriban 500,000 wako hatarini kupata COVID-19 Afrika, imeeleza UNHCR. Walinda amani waliouawa Jamhuri ya Afrika ya Kati waagwa na kutunukiwa medali ya heshima. Leo mashinani tutaelekea nchini Uganda kusikia namna barubaru wanavyotumia redio kuelimisha vijana hususan wakati huu wa mlipuko wa COVID-19. Ni Alhamisi ya Januari 21 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye channel yetu ya habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeonya kwamba zaidi ya wazee 500,000 barani Afrika wako hatarini kupata virusi vya corona au COVID-19 endapo hatua madhubuti hazitachukuliwa sasa na wadau wote kuwalinda. Tupate maelezo zaidi na Jason Nyakundi.
Kwa mujibu wa shirika hilo, wengi wa wazee hao wakimbizi hawana fursa za kutosha za kupata huduma za msingi kama maji, afya na vifaa vya usafi na kujisafi, hali inayowaweka hatarini zaidi, na hivyo wanahitaji msaada wa haraka kuweza kulindwa dhidi ya janga la COVID-19 ambalo hadi sasa limeshakatili maisha ya watu zaidi ya milioni 2 duniani kote. UNHCR imeongeza kuwa barani Afrika wazee wanathamaniwa na jamii zao, na wengi ni babu, nyanya, mama, baba, wajomba na shangazi katika jamii hizo, na wanaleta furaha, upendo, hekima na busara zinazotegemewa na wengi. Betty Sandi, mkimbizi kutoka Sudan, anaishi kambini Uganda na nyanya yake anayempenda sana.
كان أنا جي صرف حاجة دي أنا بتونغ أبقى سينس.
Ninapopata chakula, nabakisha kiasi kwa ajili ya nyanya yangu.
إيه سقل أنا بيعملوا في إيه سقل أنا بيعملوا.
Nitafanya lolote niwezalo kwa ajili yake.
Takwimu za shirika hilo la wakimbizi zinaonyesha kuwa kuna zaidi ya wazee 500,000 ambao ni wakimbizi na waomba hifadhi Afrika, na ni miongoni mwa makundi yaliyo hatarini zaidi kuambukizwa virusi vya korona na kusahaulika. Fadou kutoka Somalia ni mmoja wa wazee hao wakimbizi na anaishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya. Anasema
Natumai na kuomba kwamba Mungu atatulinda na kutuepusha dhidi ya gonjwa hili na kutupa amani.
UNHCR inasisitiza kwamba sasa kinachohitajika ni hatua za haraka ili kulinda na kuokoa maisha ya ajuza hawa ambao ni urithi na lulu ya Afrika.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA umewaaga walinda amani wake wawili ambao waliuawa katika mashambulizi wiki iliyopita. Taarifa ya Assumpta Massoi inaeleza zaidi.
Tukio la kuaga miili ya walinda amani hao limefanyika katika makao makuu ya walinda amani yaliyoko katika mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR Bangui, na kuhudhuriwa na viongozi wa MINUSCA, wafanyakazi wengine wa Umoja Mataifa, wanajeshi na polisi. Mmoja wa walinda amani walioagwa ni kutoka Rwanda ambaye aliuawa katika eneo la PK12 kaskazini mwa Bangui Jumatano ya wiki iliyopita wakati wa jaribio la kuuteka mji mkuu lililofanywa na umoja wa makundi ya waasi CPC. Mlinda amani mwingine kutoka Burundi aliuawa katika shambulizi la kushtukiza lilotekelezwa na kundi hilo hilo siku moja baada ya tukio la kwanza katika eneo la Grimari, kilomita 297 kutoka katika mji mkuu Bangui. Kamanda wa kikosi cha MINUSCA Dennis Brown, ambaye pia ni naibu mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesema
Alors que le pays est en train de vivre un moment historique dans son chemin vers la stabilité et la démocratie, c'est une circonstance malheureuse qui nous réunit en ce jour et qui nous rappelle les dangers auxquels nous sommes tous, et en particulier nos militaires déployés sur le terrain, confrontés dans notre devoir de maintien de la paix.
wakati nchi inaishi wakati wa kihistoria katika njia yake kuelekea utulivu na kidemokrasia, ni hali ya bahati mbaya ambayo inatuleta pamoja katika siku hii na inatukumbusha hatari ambazo sisi sote tunakabiliwa nazo, na hasa askari wetu waliotumwa kwenye kazi katika jukumu letu la kudumisha amani. Wameanguka kwa ajili ya ulinzi wa raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wameanguka kwa ajili ya kupeleka misaada ya kibinadamu kote nchini wakati wote na chini ya hali zote.
Tombés pour la protection des populations civiles centrafricaines. Tombés pour l'acheminement de l'aide humanitaire à travers le pays en tout temps et toutes conditions.
Wameanguka kwa ajili ya utekelezaji wa makubaliano ya kisiasa ya amani na upatanisho. Na wameanguka kuwawezesha watu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati kudhibiti hatima yao kupitia sauti ya sanduku la kura katika utekelezaji wa majukumu yao kama raia.
Tombés pour la mise en œuvre de l'accord politique pour la paix et la réconciliation. Tombés enfin pour permettre au peuple centrafricain de prendre en main son destin à travers les voies des urnes dans l'exercice de leur devoir de citoyen.
Ndugu zetu mashujaa wamejitolea maisha yao ili Jamhuri ya Afrika ya Kati iweze kuishi na kwamba wengine wasilazimishwe kulipa gharama kama hiyo. Mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati Meja Jenerali Leopold Bruno Inzamo amewatunuku walinzi hao wa amani waliopoteza maisha moja ya medali za juu za heshima nchini humo, Medaille de Chevalier de l'Ordre de la Reconnaissance Centrafricaine.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amelaani vikali mashambulio yanayofanywa na watu wanaodaiwa kuwa ni muungano wa wazalendo wa mabadiliko na anawataka viongozi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati kufanya kila juhudi za kuwatambua wahusika na mashambulio hayo ili waweze kufikishwa mbele ya sheria.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa barubaru akiwa huko Nile Magharibi, Uganda, ambako kwa msaada wa shirika la kuhudumia watoto UNICEF, barubaru wanatoa mafunzo kwa vijana wenzao.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Chukua vijana wajasiriamali, wapatie vifaa vya kisasa na mafunzo, basi utakuwa umebadilisha maisha si ya kwao tu, bali na jamii zao. Na hicho ndicho kilichotokea huko Nyeri nchini Kenya baada ya Umoja wa Mataifa na serikali ya Kenya kushikana mikono na kuwanasua vijana ambao walikuwa kidogo wakate tamaa. Grace Kaneiya anasimulia zaidi.
Kaunti ya Nyeri nchini Kenya, vijana 15 wakiwa katika eneo lao la kusindika ndizi kuwa unga wenye ubora. Leo wanaonekana na hekaheka, lakini mwaka jana janga la corona au COVID-19 liliwalazimu kufunga kiwanda chao hiki kwa miezi 4. Baada ya kubonga bongo, vijana hao wakageukia mitandao ya kijamii kusaka masoko ya bidhaa zao, kama asemavyo Joyce Mureithi Katongo, mwanachama wa G-Start.
Kuna akaunti ya FB, hiyo sana sana ndo hutumia kujiuza, ndo tunatumianga kujiuza. Then kuna videos tumeweka YouTube.
Kupitia mitandao ya kijamii, wateja walianza kuulizia bidhaa na hivyo G-Start wakaanza kupelekea wateja bidhaa majumbani. Wazo la G-Start lilitokana na Charles Mwangi mwaka 2013 baada ya kuona vijana kutoka familia za wakulima walikuwa wanahaha kujinasua kutoka kwenye umaskini.
The reason we started with Gista.
Charles anasema, tulianzisha G-Start ili kusaidia wakulima wetu ambao wengine ni wazazi wetu na baadhi waliuza mazao yao kama ndizi kwa bei ya chini. Hivyo tuliamua kufanya kitu kama vijana ili tusaidie jamii. Uhaba wa mashine za kisasa na mbinu bora za kusindika mazao vilikwamisha ndoto yao kwa miaka 6 hadi mwaka jana shirika la maendeleo ya kilimo la Umoja wa Mataifa IFAD na serikali ya Kenya waliwapatia mafunzo na vifaa vya kisasa na eneo la kusindika, na sasa kasi ya uzalishaji imeongezeka na jamii inawaheshimu. Zaidi ya yote wamepata wateja wapya kutoka maeneo mbalimbali ya Kenya. Joyce anasema,
Ninaweza ambia hawa mayouths ni wache uoga, wa face life, wakuwe patient. Si ati unaanza kitu alafu inakupea pesa tu hapo hapo. Mtu anaanza biashara na inaanguka na bado unaendelea na.
ndoto ya G-Start mwakani ni kuanza kutengeneza mvinyo wa ndizi na hata kufungua duka la kuoka mikate kwa kutumia unga wa ndizi.
Na sasa katika mashinani tuungane na Spencer Amanisia, mshauri wa barubaru wenzake nchini Uganda, akielezea jinsi wanavyotumia redio kutoa ushauri kwa wenzao wakati huu kukishuhudiwa janga la COVID-19 baada ya kupata mafunzo kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF.
The number of cases of teenage pregnancy registered are very high.
Idadi ya wasichana walioorodheshwa kupata ujauzito iko juu sana.
Like Kazinyumbe has over 7,000 cases, those are reported.
Kwa mfano, Hazinyumbe ina takriban visa 7,000 vilivyoripotiwa na ina maana kuwa kuna visa ambavyo havijaripotiwa.
Has over 7,000 cases, those are reported. And meaning there are some which are not even reported.
Tuligundua kwamba redio ingesaidia kwa sababu ni watu wengi wanasikiza redio, na sasa hivi wakati wa vikwazo kwa ajili ya kuzuia kuenea kwa COVID-19, tumekuwa na vipindi kupitia redio ili tufikie idadi kubwa zaidi ya watu.
But then we realized that the radio would help better because very many people listen to the radio. And right now that during the lockdown, we're able to have talk shows on radio so that we reach a bigger number.
Shukrani Spencer Amanisia kwa ujumbe huo, na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw Na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika unaweza kutufuata katika ukurasa wetu wa Twitter, tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.